Kwa majina naitwa Joseph Yona aka Joseph Yona wa Chalinze. Leo nimekuja tuzungumze kidogo kwa sababu nchi yetu ina kitu. Nchi yetu ni ya amani, tumezoea kuishi kwa amani, furaha na kuangalia mipira yetu Yanga na Simba, kuona akina Aziz Ki, kuona akina vijana wetu wakicheza mpira. Sasa tunaposikia kuna watu ambao wanataka kusababisha maandamano, tunatafakari. Lakini cha kwanza naomba nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuendelea kuwa mtulivu, kuwa mpole. Lakini juzi nashukuru tarehe 17 aliweza kutoa hotuba kwenye sherehe za miaka 60 ya jeshi letu la polisi. Kwa kweli naomba nizungumze hotuba ile, ilikuwa ni hotuba ya mwelekeo wa taifa letu. Taifa letu sisi tumezoea nchini ya amani. Sasa tunapoona rafiki yangu Kombo anasema kaka zake, mimi sina kaka pale, wala siheshimu mtu, kwa sababu hayo majamaa yote anayataja alishawahi kuniteka, na nilisema na nikatoa mbinu zao, na ndio maana Mheshimiwa Rais alichukua ule ushahidi wangu na wa Dr. Slaa akauweka wazi. Niliamua kufanya vile kwa sababu nataka kulinda taifa langu. Leo Watanzania maskini wanaenjoy taifa lao muda wote, wanakaa sehemu yoyote wanapotaka. Sasa leo tunapopata vyama ambavyo maisha yao siku zote ni vyama vya kutengeneza matukio na kutaka kufanya taifa letu lipigane kama majirani zetu, siwezi kuruhusu hata kidogo. Kwa hiyo nampongeza sana rais, lakini Watanzania wote wameona Mheshimiwa Rais ni mwanamke pekee jasiri, ameshika urais wa nchi hii akaamua kuja na 4R zake. 4R alikuja kulileta taifa pamoja. Maana wenzetu wale pamoja na uongo wao waliokuwa wanamsingizia mzee hayati Magufuli kwa kuchukua vigunia na kufunga viroba kwenye bahari na kusema maiti wanakufa, sijui maiti. Mama akasema mimi nakuja na 4R tuzungumze, akawaruhusu muda wote waende wakazungumze. Lakini wenzetu wale nishawahi kusema siku zote, wale jamaa ni watu wa vitimbi, hawakomi. Na ndio maana walianza mdogo mdogo kwa kumdhihaki rais ili akasirike kwamba ni Mzanzibari, rais akawa strong. Wakaja mdogo mdogo wakadhihaki watoto wake, rais akawa strong. Leo wamekuja na masuala ya kijinga kabisa, masuala ya kuteka. Nawaambia hivi, marehemu hasemwi, marehemu hasemwi, lakini mikakati yote ya kuteka ya Chadema yako kwenye kitabu cha Dr. Slaa. Chukueni kitabu cha Dr. Slaa, Nyuma ya Pazia, kimeandika utekaji, unyanyasaji, uhuni unaofanywa. Na ndio maana Mbowe aliwahi kutuambia hivi, na huwa nawaambia siku zote. Mbowe aliwahi kusema kwamba ujue kiongozi yote wa Chadema akifanya tukio la kuteka mtu itaonekana ni Chama cha Mapinduzi. Akifanya tukio la kuteka mtu itaonekana ni serikali. Na ndio maana wakati wakina Kubenea wanamwagiwa tindikali, mwisho wa siku wakina Kubenea walivyokuja kugundua kumbe tindikali zilitoka Chadema, walirudi wakakaa nyuma wakaachana na kile chama. Rudini nyuma mkaangalia matukio mengi yaliyofanyika na wale jamaa. Watu walivyokuja kugundua, kumbe tumefanyiwa na hata waandishi wenzenu walitekwa, wakapigwa, wakaondolewa macho. Muulizeni Absalom Kibanda, ushahidi upo na anajua na huwa anawaambia, nafikiri anawasimulia. Lakini mimi naomba nizungumze kuhusu maandamano ya Jumatatu. Ndugu zangu, niliwaambia juzi kwamba hawa jamaa wamechukua wakufunzi kutoka Kenya, wakufunzi 12, eti wawatrain vijana wa Chadema wengi kutoka mikoa mbalimbali ambao ni Tarime na mikoa mingine ya kaskazini, eti wawatrain namna ya kuandamana. Lakini na maandamano haya walioyapanga, wamepanga hiki baada ya kifo cha Kibao na stori za kutengeneza za kutekana, yani kuichafua taifa ionekane kuna utekaji. Na ndio maana saa nyingine wanashangaa, lakini nawakumbusha kwamba miaka ya nyuma ilishawahi kutokea maandamano hapa Kinondoni. Alikufa dada yetu asiye na hatia Akwilina, binti ya watu, sasa hivi angekuwa na maisha yake, kwa sababu ya kiburi na jeuri ya wakina Freeman Mbowe. Serikali ipo na jeshi la polisi likikwambia kitu ndio imeruhusu maandamano. Chadema wameandamana sehemu nyingi sana, jeshi la polisi liwaruhusu, lakini tukubalini kwamba hili ndio jeshi ambalo lina uwezo wa kukuruhusu na kukataa. Sasa leo unapoleta kiburi, mimi siafiki kitu kama hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, leo Akwilina dada yetu alifariki kwa sababu ya maandamano ya kipuuzi ambayo yalikataliwa na serikali. Serikali iliwaambia kwa sasa hivi tuache, siku nyingine mtaandamana. Wameandamana huko mikoani huko. Lakini tukumbuke mwaka 2012 ilitokea maandamano ya lazima.
Tanzania ilikuwa siku hiyo na tukio la sensa. Chadema wakaandamana, wakaenda Iringa, kikatokea kifo cha mwandishi wenzenu Mwangosi, mtu ambaye alikuwa anahitaji kwenda kulea familia zake. Maandamano yale ya Iringa yalipigwa marufuku kwa sababu Tanzania ilikuwa na tukio la sensa. Lakini jamaa kwa sababu ya kiburi chao wanataka kuichafua CCM, wanataka kuichafua serikali, wakamuua Mwangosi. Lakini mnakumbuka walifika hapa Morogoro hapa. Kwa sababu ya kiburi serikali imewaambia jamani, kwa leo tuache, wakamuua muuza magazeti Arizona. Na ukiangalia matukio haya yanaua watu ambao hawamo kwenye issue zao hizo. Kwa hiyo mimi nasema maandamano ya Jumatatu, mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye mimi siiti mtu kaka hapa kwa sababu sina kaka, kwa sababu hao kina Mbowe wameniteka, wakina Lema wameniteka hawa. Leo siiti mtu kaka hapa, sina ukaka na mtu. Wameandaa maandamano kwa ajili ya kwenda kufanya kituko cha ajabu. Yaani maana yake jeshi la polisi lichukue maamuzi ili mataifa ya nje yawatetee. Kwa hiyo na hii ni mkakati, na ndio maana mimi nawaambieni haiwezekani hata siku moja leo mtu anakufa, imetokea kifo, wanakufa watu wengi, lakini unasikia maaskofu wanajitokeza wanazungumza. Ndio maana mimi wakati mwingine naangaliaga hivi, hawa ni maaskofu kweli? Kuna maaskofu wengine wanaangalia hivi, rais anatukana na vijana wadogo kwenye Twitter, rais anatukana na vijana wadogo kwenye mitandao, rais wa nchi, amiri jeshi mkuu, lakini maaskofu wazungumzi. Ila Tanzania inapotokea hali tete inaonekana hata ukiwaangalia nani yao, manake hawa ni viongozi wa Chadema. Yaani maaskofu ni viongozi wa Chadema. Kwa sababu haiwezekani matukio yametokea mengi. Naomba nizungumze na niwaambie jeshi la polisi umakini, wao makini sana. Kwa sababu leo ikitokea ukiona tu Chadema wameandika neno free, free fulani, mjue hicho ni kifo. Na watu mtaani wameshajua. Hata juzi rafiki yangu nilikuwa nimekaa naye sehemu tunakunywa maji, alivyoona free free Boniface Jacob akasema rafiki yangu ameshakufa. Chadema wameshaua rafiki yangu. Kwa sababu ukishaona free tu wanajua ni kifo hicho. Lakini baadaye jeshi la polisi akisema tunayo, akasema alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Lakini nawaambieni ilitokea kifo cha binti yetu mdogo mwenye ugonjwa wa albino anaitwa Asimwe Navath. Mliona kile kifo kilivyotokea, hamna mtu aliyesema free. Jeshi la polisi likachukua maamuzi, lilipochukua maamuzi wakaja kukuta watu waliomuua ni fulani na fulani. Lakini naomba niwaambie kifo kingine ambacho vifo vilitokea Kibiti kule. Watu walikufa Kibiti, viongozi wa CCM. Lakini kwa sababu ya utulivu wa Chama cha Mapinduzi walikamata baadhi ya wauaji na sehemu ya Kibiti ilikuwa tulivu. Lakini Nondo, Abdul Nondo huyu kijana wa ACT alijiteka. Hamna mtu aliyepiga kelele, lakini wakaja kugundua kumbe ametekwa na mpenzi wake huko Iringa, alienda huko. Kwa hiyo matukio ambayo watu wanatekwa ya uongo au ya ukweli, polisi wakiamua kuchunguza wanayapata. Twende hata kwa mzee Mvungi, Dr. Mvungi. Dr. Mvungi alipouawa, hakukuwa na free free free. Watu walikuja kugundua kifo kimekufa kwa sababu hii na hii na hii. Kwa hivyo vifo vingi. Twende pale Temeke Tandika. Juzi sisi wana CCM tumepata msiba wa dada yetu Ezenia Kamana. Ezenia Kamana alipofariki waliandika tu ndugu zake amepotea. Baada ya siku chache polisi wakapata viungo vimetupwa. Yule jamaa baada ya kushika vile viungo, yule mpenzi wake alijisikia vibaya moyoni. Anaitwa Ali Wasinza. Alienda akamwambia jeshi la polisi, mimi ndio nimemuua na viungo vingine viko hapa. Kwa hiyo angalia matukio yote ya kuteka, ya kuua watu yasipozungumzwa na Chadema, watu wanapatikana, walioua wanapatikana, walioua albino wanapatikana, waliomuua Azania wanapatikana. Lakini fuatilia matukio yote ambayo Chadema wanasema free, huyo mtu amepotea. Na ndio maana mimi nawaambia leo vijana wangu ambaye ni soka, vijana wadogo ni wacha wakina soka, Mlai na dereva wao Mbise, leo tungekuwa kwa umakini, Chadema wasingeandika yale matukio. Yawezekana kuna matukio mengine ya ujambazi, yawezekana kuna matukio mengine ya kuzurumiana, yawezekana kuna matukio mengine ya kisiasa. Lakini leo vijana wadogo wakina Mbise maskini wa Mungu wamepigiwa simu kwenda kufata pikipiki yake ambayo imepotea miaka kadhaa. Yaani pikipiki ya huyu kijana nani Soka, mwenyekiti wa vijana wa Bavicha Temeke, alipotelewa nyuma na pikipiki yake, lakini dereva wake alikuwa anaitwa Mbise. Akawapigia wenzake wakina Mlai na wakina Mbise dereva wake, twende tukachukue pikipiki yetu. Nyie mnajuaje aliyewapigia ni polisi? Waliopigiwa ile simu wameondoka, wametekwa. Wametekwa na nani hatujui. Baadaye kuliacha jeshi la polisi lishughulikie ili liwapate hao vijana. Chadema wakaanza free. Free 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 kafa. Mzee wetu Kibao, sisi tunamuita Medi. Free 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 kaondoka. Na ameachana na John Mnyika.
Wameachana na John Mnyika makao makuu, ameenda amepanda basi kwenda kwa Tanga, kafariki. Kwa hiyo mimi nawaambieni jeshi la polisi, lazima mchukue maamuzi magumu ya kuzuia haya mambo ya uongo ya Chadema ya free free free. Chadema wakishaandika neno free, ndugu za watu, mkiona Chadema ameandika kaka yako, mdogo wako, ndugu yako, mme wako free, mjue ameondoka huyo. Kimbieni polisi, polisi wawasaidie. Lakini mkiwasikiliza polisi nani Chadema hao, haki ya nani wanamuondoa huyo mtu? Hayo matukio yameanza.
Kilichokuja kutuweka hapa ni kuweza kuwasihi Watanzania kiujumla, ni kuweza kuwaambia Watanzania kiujumla kwamba hala hala tunawaomba Watanzania musije mukashiriki maandamano ya wahuni. Na mtakuja kunielewa baadaye kwa nini nimezungumza maandamano ya wahuni. Msije mkashiriki maandamano ya watu wahuni, kwa sababu mtu yoyote asiyefata sheria ya nchi husika, ina maana huyo ni muhuni, anataka kwenda kuleta vurugu. Nazungumza hili bila ya kupepesa macho, kwa sababu napenda nione kila Mtanzania akiishi kwenye nchi yake akiwa na furaha na amani. Napenda kumuona kila Mtanzania anatembea huku akiwa yuko salama salmini. Nilikuwa nazungumza, nilikuwa na maana kuu moja. Kinachokwenda kufanyika siku ya tarehe 23 kwa Chadema wakiandamana, nini kinachokwenda kufanyika? Hata kama waseme watakuwa na maandamano ya amani, nia yao ovu tayari imeshafahamika. Nisikilizeni kwa ninachokizungumza. Nia yao ovu tayari imeshafahamika. Kwa nini ninapozungumza nia yao ovu imeshafahamika? Mwanzo waliruhusiwa kuandamana, wakaandamana vile walivyoandamana. Shanifahamu? Kuna mambo wakayaunda, walienda Ngorongoro, wakakaa vikao vya siri baada ya kuona yale maandamano yaliyofanyika Kenya. Walipokaa vikao vya siri kule Ngorongoro, wakaona hapana, wakarudi wakacreate kitu swala la mgogoro wa Ngorongoro, na wakapanga maandamano na wao wenyewe washiriki. Kidogo walikuwa wamezidiwa nguvu, hawakuweza kufanikiwa kwenye swala hilo. Walipotoka hapo wakaja kukaa Arusha, kikao kilikaliwa saa 6 usiku, wakawashirikisha na baadhi ya watu hatuwajui ni kina nani, ila inasemekana ni wale ndugu zetu kutoka upande wa pili, upande wa Kenya. Wakawashirikisha, wakakaa sehemu moja, wakakubaliana kwamba maandamano haya yawe maandamano ambayo hayana kikomo, lakini kwa sasa watazungumza tu ni maandamano ya amani. Ya maandamano hayakupangwa kufanyika siku ya tarehe 23. Haya maandamano ratibu ndio yale maandamano ambayo yalipangwa kwenda kufanyika kule Mbeya. Nieleweke kwa umakini hapo. Ni yale maandamano ambayo yalipangwa kwenda kufanyika wapi? Mbeya. Mbeya wakadhibitiwa. Baada ya kudhibitiwa, make wasisingizie tu kifo cha mzee wetu Kibao. Sio kweli. Hiki kitu kilikuwa tayari kimeshapangwa. Walikawaandaa wakufunzi kutoka Kenya. Waliwaandaa wakufunzi kutoka Kenya, wale waliofanya maandamano ya kule Kenya ambao mpaka walivamia mpaka kwenye bunge lao wakavunja biashara za watu. Je, Watanzania hawa Chadema wakufunzi wao hasa ni wale jamaa. Na nyinyi mnataka haya maisha yaje? Tatizo sio kifo cha mzee Kibao, ila wameona ndio sehemu pekee ya wao kushikilia kwenda huko. Mengine atakuja kueleza Joseph Yona hapa kuhusu matatizo yanayotokea ndani ya chama chao, kupotea wanaopotea watu ndani ya chama chao, yote ataeleza Joseph Yona hapa. Lakini mimi ninachojaribu kusema kwamba hawa wajomba wametengeneza kundi sasa hivi liko Kibaha kwenye shamba waliopewa na mzee Sabodo. Yote atakuja kueleza vizuri Joseph Yona. Kwenye shamba waliopewa na mzee Sabodo kuna watu wamewaweka wanafunza mafunzo ya kikomando kwa ajili ya kuja kuwasweka siku hiyo waandamane kwenye maandamano haya kesho kutwa. Hapo hapo wakufunzi wako huko huko walijaribu kidogo kuwashawishi baadhi ya wazee wastaafu wa taasisi fulani ya ulinzi. Walijaribu kidogo kuwashawishi. Nilivyosikia wale wazee walikataa kwa sababu kuna mtu mmoja pale ndo anaratibu hilo jambo. Kwa kimsingi ninachojaribu kuambia Watanzania ni nini? Tuweni makini. Ukiona serikali imezuia maandamano, basi jua kuna jambo la siri ambalo limejificha, ambalo kwa taifa likifanyika linakuwa halina afya. Na hawa ndugu zetu changamoto yao kubwa, hata wakizuia maandamano kusema wanafanya hayo maandamano, hayatakuwa maandamano ya salama. Tumkumbuke Akwilina, binti mdogo ambaye aliyepoteza uhai wake, mtu mwenye ndoto zake. Ninazungumza kwa uchungu, nazungumza maneno kwa uchungu.
Wanalazimisha maandamano, mwisho wa siku akiona serikali haijawagusa, watakachokifanya watamuumiza mtu yoyote ili waseme serikali ndiyo imewaumiza. Niwaombe ndugu zangu vijana wenzangu wa Kitanzania, niwaombe shime vijana wenzangu wa Kitanzania, msishiriki maandamano haya, msishiriki maandamano haya. Fikirieni familia zenu, fikirieni watoto wenu, fikirieni waliokuwa nyuma yenu. Si mmenisikia? Msishiriki katika maandamano haya. Hawa wenzetu hawana nia njema na sisi. Wangekuwa na nia njema, wangekaa pamoja na serikali, wakapanga mipango, wakastawisha taifa letu la Tanzania. Lakini nia njema hawana. Wanachotaka ni maandamano ili mataifa ya nje ambayo yaliwatetea, yale mataifa ambayo yaliwatetea waone wao kwa wao ni mashujaa. Nia ya Chadema ni dola. Sasa wanataka kuichafua serikali yetu kwa lengo la kuweza kupata dola wanaoitaka wao. Tunajua mipango yao michafu waliokuwa nayo. Tunajua mipango yao ovu waliokuwa nayo. Tunajua mwenyekiti wao kitu anachokifanya, ila tunachosema sisi kama wawakilishi wa Watanzania wengine, nilizungumza kipindi cha nyuma, mimi ni mwenyekiti wa vijana waliokuwepo wote katika nchi ya Tanzania. Wamenituma kama mwenyekiti wao. Mwenyekiti, nenda katuwakilishe. Kwa Watanzania hatuhitaji maandamano. Watanzania tunahitaji maendeleo. Watanzania tunamhitaji kumpa sapoti Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nitumie fursa hii kuwasisitiza vijana wenzangu, tusithubutu kushiriki katika maandamano yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Nisikizeni kwa umakini. Maandamano haya hayana kichwa wala miguu kwa sababu uratibu uliopangwa ni uratibu wa watu ambao bado hawana uchungu na taifa letu. Leo hii Tundu Antipas Lissu wiki mbili ni nyingi ametoka nje, alikuwa Ubelgiji. Alikuwa Ubelgiji. Na tumeona hata wengine wana mpango wa kukimbia taifa, wanasingiziwa wanataka kudhuriwa na serikali. Wanaichafua tu serikali kwamba oh, serikali inataka kutufanyia hivi na hivi. Kama huyo Lema anahangaika kwa serikali, anatafuta mbinu za kuweza kukimbia taifa kwa mipango yao michafu. Mimi niseme tu kitu kimoja kwa kumalizia, nimpishe ndugu yangu. Jamani, tuwe na shukrani. Tumeona ni namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan jinsi alivyofanyia wema vyama vyote Tanzania vya upinzani. Hakuna chama cha upinzani hata kimoja kitakachosema sisi hatujafanyiwa wema na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama kuna chama cha upinzani chochote ambacho kitasema sisi hatujafanyiwa wema, niiteni mimi mwenda wazimu. Natolea mfano mmoja. Mbowe alikuwa na makesi, alikuwa hata akili yake tayari ishavurugika baada ya kuvurugiwa shamba lake la maua. Akili ilikuwa ishavurugika, alikuwa na makesi, alikuwa elewi nchi inaendaje. Lakini Daktari Samia kwa upole wake na ukarimu wake, mama yule akaona hapana, wote ni Watanzania, njoeni tujenge taifa. Utaratibu ukafanyika, wanasheria wakafanya mambo yao na mawakili wa serikali wakafanya mambo yao, kesi ikaisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.